Tumeapisha mawakala wote sisi kama Chadema, mawakala wetu wote wameapa, na tume wamejitahidi sana, wamefanya kazi, na hili hatupaswi kuto kuacha kuipongeza tume ya uchaguzi. Wamefanya kazi nzuri ambayo kila mmoja ameweza ku-appreciate, lakini isiishie kwenye hili la kuapisha mawakala peke yake. Lazima taratibu na kanuni zote za uchaguzi ziendelee kufuata. Kiapo wamesema tutakikuta wapi? Kwenye kituo cha kupiga kura. Sasa ole wake itokee Chadema tumenyimwa na hatuna, tumetoa nakala mbili za kutambulisha kila wakala. Tumetoa kopi ya kitambulisho na tumetoa na barua ya utambulisho ama passport size na barua ya utambulisho ya kila wakala kwa nakala mbili mbili kwa tume ya uchaguzi. Kama chama sisi tumewajibika kwa nafasi yetu, tunategemea na tume itafanya hivyo. Kwa kweli kwenye hili hatutakuwa tayari, na tume iweze kujihakikishia na kuhakikisha kwamba mawakala wetu wanakwenda katika vituo ambavyo sisi tumeallocate na sio kuallocate maeneo ambayo sisi hatujaweza kuwapeleka. We are almost asilimia 75, 70 mpaka 75 tunaweza kushinda kampeni za Monduli za ubunge na Jonas Masiaya kutangazwa baada ya zoezi la upigaji kura kufanyika kwa usahihi kwa hali ilivyo sasa toka tumeanza kampeni. Kwa kweli tume ya uchaguzi inajitahidi. Kama chama tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunaweka mawakala wazuri na tumeweka mawakala wazuri, lakini pia wananchi wana kila sababu ya kuona kuna muhimu na wao pia kushiriki kulinda kura, kwa sababu kama kuna watu watajitokeza kutaka kufanya uhalifu wa aina yoyote ile, wao ndio watakuwa watu wa kwanza kudili nao na bila kupepesa macho kuhakikisha kwamba hizo kura zinalindwa. Tuna vikwazo kadhaa ambavyo tumekutana navyo tukijua kwamba ni campaigns. CCM wanafanya kampeni ya vitisho vikubwa sana, hawana hoja, na imefika mahali hawana uwezo wa kuandaa mikutano ya hadhara kwa kutumia wageni wao wa mikutano wanaofikiri kuja kuwahutubia wananchi, wanatumia jina la mzee Lowassa kwamba Lowassa atakuwepo kesho kurudi CCM, na asipokuwepo kwenye mkutano wanawaambia kwamba sisi ametutuma, kwa hiyo yeye atakuja baadaye, ama amesema sisi tuendelee, sisi atakuja kutujoin ama kutuunga mkono baadaye. Yaani hicho ndicho ambacho CCM wanaitumia ama ndio mbinu wanaitumia kuwakusanya watu kwenye mikutano ya hadhara kwa kutaja kwamba Lowassa atakuwa kwenye mikutano yao. Na tunapigiwa simu na wananchi, mbona tunasikia Lowassa ameondoka, mbona anakuja kwenye mkutano wa CCM? Tunawaambia hapana, sio kweli. Ila kwa sababu hawana uwezo wa kuwakusanya watu, wanaamua kutumia mbinu hiyo kuwahadaa kwamba Lowassa anakwenda kujiunga na CCM. Kwa hiyo CCM wanapoona kuna mazingira magumu kama hayo na watu hawaelewi, wanaweka vitisho na kuambia watu hata kama ikitokea wamepata kura moja watatangazwa. Sasa tunataka tuone wananchi wapige kura na tuone hiyo kura moja itakayopatikana wanaisema CCM watatangazwa. Labda nchi hii sasa isiwe ni ya kidemokrasia, japo tunajua demokrasia yetu iko ICU.
Lakini tumeendelea kuhamasisha wananchi kujitokeza kupiga kura bila kuhofia, bila kutishwa, bila kuogopa chochote. Hii ni nchi yao, Monduli ni ya kwao, lakini vile vile wanakwenda kufanya maamuzi ya kwao na yatapaswa kuheshimiwa. Mimi nimejiandaa kuwa mbunge kwa sababu tumefanya kampeni za kistaarabu, tumeuza sera zetu, tukaeleweka. Wana Monduli wametuelewa vyema kabisa na wametuahidi kutupa kura. Nasisitiza kwamba tarehe 16 zimepelea siku 6 tu, wajitokeze kwa wingi kama walivyokuwa wanajitokeza kwenye mikutano yetu kupiga kura, wahamasishane, wapelekane, wakapige kura tarehe 16 ili niweze kutangazwa kuwa mshindi kwa nafasi ya ubunge ambayo wao wamekwisha kuniamini nayo. Narudia kusema hatutakuwa tayari, hatutakuwa tayari kabisa kabisa, na nasisitiza hatutakuwa tayari kukubaliana na uhuni wowote, uvunjifu wowote utakaofanywa wa kisheria.
Uchaguzi unaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo kuna utaratibu ambao tume unapaswa kufuata kusimamia uchaguzi. Kwa hivyo utaratibu ule ule uheshimiwe kama ambavyo sheria inataka. We will never compromise any abuse, any violation, any abuse of process. Kuna regularities ambazo tume inapaswa kuvifuata kuanzia mchakato wa awali unapoanza mpaka mwisho wa uchaguzi. Tume iheshimu kama ambavyo imeendelea kutoonyesha kubezi upande wote wakati wa kampeni zetu.